Hello, karibu tena ndani ya kipindi chetu cha Ujasiri wa Mwanamke, wako mpendwa Ray Tycoon ndani ya Bazzika Media. Kama nilivyokueleza kwamba nitaenda kuwa na wanawake wajasiri ambao wanafanya biashara tofauti tofauti, na leo niko na mjasiriamali ambaye anafanya kazi ya kuuza vyakula hapa sokoni. Karibu sana, naenda kumuuliza maswali mawili matatu, nawe kuwa tayari pamoja nami uweze kusikiza. Habari yako?
Mzuri mami.
Kwa majina naitwa Ray ama unaweza kuniita Tycoon.
Sawa sawa.
Ya, ningependa kujua unaitwa nani?
Kwa majina naita Sakina Mariete.
Sakina Mariete.
Ah,
Ni mama au ni msichana?
ni mama watoto tatu.
Wow, mama wa watoto watatu.
Ndio,
Sakina, ningependa kuuliza maswali kadhaa kuhusiana na kazi yako hii ambayo unaifanya.
ndio.
Naona unauza vyakula, chai, nini. Kwa nini, ilikuwa ni lini ulifikiria kufanya hii kazi? Au niulize kwa ufupi, ulianza lini hii kazi?
Mbo kazi nimeanza ni leo. Leo ndo nimeanza kazi.
Leo ndo umeanza?
Ndio. Leo ndo nimeanza, nilikuwa nikikaa nyumbani, nakaa bila kazi. Unaona na saa hii magumu, shida ni mingi. Eh. Nikaona hapana, kuliko kukaa nyumbani, at least mtu anafanya kazi kidogo, najishughulisha na mambo biashara kidogo kidogo, kwa sababu ukuwe unapata ile kidogo ya watoto kama matembele, sombe, omena, ili upate chakula ya watoto.
Kweli kabisa. Yeah. Kweli. Kia kwenda kinywani.
Kuliko kukaa nyumbani unasubiria mzee analeta, mzee analeta, kesho labda mzee hawezi ukapata ama kesho yake.
Kweli kabisa.
Lakini kama unafanya biashara, unajishughulisha na biashara kidogo kidogo, unaweza kapata ile kidogo ya watoto kula.
Asante Sakina, lakini ningependa kujua ni kipi haswa kilikutuma wewe leo uanze hii kazi? Ni kipi kilikupatia nguvu?
Oh. Kenye kimenipa nguvu kwa kuanza biashara ama kwa kuanza kazi, kwa kuona hali ya maisha gisi iko ngumu. Ndio maana nimeanza biashara na nimezoea sana kufanya biashara. Nimekaa hapa ni vile tu sikukuwa na kitu. Hakuna pesa ya kuanza kazi, lakini nimeshukuru Mungu nimepata pesa kidogo kwa mzee akanipa. Mzee akaniambia hapana, kuliko kukaa nyumbani at least unafanya kibiashara kidogo kidogo.
Wow, kumbe pia mzee yuko nyuma anakusapoti.
Si ndio?
Asante sana Sakina, ningependa kujua hii kazi yako haikubani kidogo majukumu ya nyumbani na majukumu ya kazi, unaona utaweza kweli?
Kwa kazi, kwa kweli majukumu ni mingi nyumbani, sababu niko na watoto wengine.
Na sasa una manage vipi hiyo kazi ya nyumbani na kazi ya hapa? Unaona utatoboa?
Sasa kazi ya nyumbani ninafanya usiku.
Oh, usiku.
Nalala natengeneza vitu yangu ndani, hiyo vyombo, kufyagia, kama ni kupiga deki, nafanya usiku. Afu asubuhi mapema naamkia hapa.
Wow. Nimefurahishwa sana na wewe, labda ungependa kuniambia kidogo, ningependa kujua, nataka kujua kidogo hii biashara yako unaona inatembea?
Mbo. Unaona nimeanza ni leo, lakini naona kwa gisi nimeanza ile kidogo kidogo inatoka. Naona kama vile ndio.
Yaani umeanza leo tu na inatembea. Wow. Vizuri sana Sakina, labda ungekuwa na neno moja, mbili au tatu ungependa kuongea na mwanamke mwenzako ambaye anakutazama sasa hivi, ungependa kumwambia nini?
Mbo, kama wewe
Hapana, mimi niko na wewe hapa saizi nakusaidia kuuzauza.
oh, sasa mbo, kwa mwanamke mwenzangu naweza kumpea mashauri kidogo, kama vile sisi wa mama.
Anayetutazama mimi na wewe saizi.
Sisi wa mama kuna wenye wako nyumbani, kama mama ana mzee, unakuta kuna watoto wengi na hakuna biashara yenye anafanya, anakaa tu nyumbani.
Anakaa tu.
Labda anakaa nyumbani ni kukosa pesa, hana pesa ya kuanza biashara. Na kuna mwenye anakaa lakini anaweza kuwa na ile kidogo yake, lakini hataki kufanya biashara, anakula tu.
Anakula tu. Okay, sasa huyo mwanamke mwenye yuko hivyo ungependa kumwambia nini?
Sasa huyo mwanamke wa hivyo, mimi kuliko kukaa nyumbani, at least tunajikokotana, tunajiunga pamoja, tuanze kufanya biashara. Namwambia, tunaona mimi nafanya biashara kidogo, hata napata hiyo 10 10, na wewe fanya hiyo, unaweza kupata tena wewe 5 5, kuliko kukaa nyumbani.
Labda ameona biashara ambayo iwezi ikamletea hasara, labda ni kuuza mwili wake, anaona hii biashara kidogo labda ni ya chini, hawezi kufanya. Unamshauri vipi?
Hapana. Mimi kwa kumshauri tu ni kuwa tu na bidii na nguvu, nawe na moyo ya subira. Sababu mtu ukiwa na bidii na nguvu na hiyo kitu kenye uko nako kwa kichwa utakifanya tu.
Asante sana Mama Sakina.
Na ningependa kujua kidogo, hata nilikuwa nisharukia mada yangu, nilikuwa nataka kujua, naona kuna chapati, chips, mayai, kuna chai, unauza kama ngapi?
Sawa.
Unapimaje? Ngapi ngapi yani?
Kama chapati hapo tunauza 20 20.
Moja 20.
Ndio. Moja tunauza 20. Kikombe ya chai ile kidogo tunauza 10 10. Kama ni mayai tunauza ni 20 moja.
20 moja. Kama imepikwa, imekaangwa,
Chips hata kukaanga hata kupika ni 20.
Wow. Kwa Mama Sakina nikikuja saizi nina njaa nitashiba kwa bei rahisi sana.
Ndio.
Na mbona chai unauza bei rahisi? Pesa yako inarudi kweli na faida unaona inatoboa?
Sasa sijajua kama itarudi ama aje, bado tunajaribu kwanza.
Kwa hivyo bado unajaribu. Big up sana kwako Mama Sakina.
Asante.
Asante sana kwa muda wako.
Asante. Shika huyu.
Asante sana mpenzi mtazamaji, tulikuwa na Mama Sakina ndani ya Bazzika Media. Anakufanya wewe uweze kukumbuka majukumu yako wewe kama mwanamke. Lakini pia ningependa